Magari manane, mtazamaji, yameteketezwa moto, kituo cha mafuta kikaporwa kwenye vurugu za karibu siku nzima mjini Kisii baada ya kuuawa kwa wanafunzi wawili wa chuo cha kiufundi cha Gusii. Wanafunzi wa chuo hicho ambao wamekabiliana na polisi tangu jana jioni wamedai kwamba polisi mmoja alinasa lori moja na alipokuwa akiliendesha aliwagonga na kuwaua wanafunzi wawili wa chuo hicho. Elither Ogoti anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Hali ilivyokuwa mjini Kisii tangu asubuhi. Maafisa usalama wakionekana kushika doria katika barabara kuu ya Kisii Keroka. Yote haya yalianzia hapo jana pale ajali ilitokea ambapo wanafunzi wawili wa chuo cha ufundi cha Gusii waliuawa. Inasemekana kuwa lori moja ambalo lilikuwa likisafirisha vigingi vya umeme lilikamatwa na afisa wa polisi ambaye aliliendesha. Alipofika katika chuo cha Gusii, lori lilikosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa na kuwaua watu hao wawili papo hapo. Ajali hiyo iliwaghadhabisha wanafunzi ambao walijikusanya na kuzua rabsha. Walifunga barabara na kuliteketeza lori hilo. Maafisa wa polisi walipata changamoto kuondoa miili ya wahanga kwa kushambuliwa na wanafunzi. Wakati wa vurumai hizo, shughuli za kawaida zililemazwa hapa Kisii, huku magari 6 yakiteketezwa moto. Kituo kimoja cha mafuta pia kilichomwa. Waliojeruhiwa wanapata matibabu katika hospitali kuu ya Kisii. Wakati wa rabsha hizo pia waandishi wa habari wawili walijeruhiwa vibaya. Elither Ogoti, KTN Kisii.